Mwananchi Digital.
Habari za asubuhi waandishi wa habari. Mbele yenu nimesimama leo kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini nimesimama hapa kwa jambo moja tu. Kwanza kutekeleza kutumia haki ya kikatiba kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini la pili kama katiba inavyotaka mtu ana uhuru wa kuchaguliwa au kuchagua, na kama ambavyo chama chetu kimeanza mchakato wa kumpata mgombea ndani ya chama. Kwa hiyo mimi nimejitokeza ili niongee na wananchi ni kitu gani nitakifanya kama chama changu kitanipa ridhaa ya kupeperusha bendera. Kwa hiyo awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na uzima, tumeweza kuifikia siku ya leo. Hotuba yangu nitakuwa na soma kwa sehemu, lakini nitajitahidi sana kuifafanua. Waheshimiwa wananchi wenzangu wa Tanzania na wananchi kwa ujumla, tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka huu 2020 tunakwenda kuchagua rais, wabunge na madiwani wa kuiongoza nchi yetu kwa kipindi kingine cha miaka 5. Kwa kawaida uchaguzi ni kipindi kinachompatia kila mwananchi fursa na wajibu wa kuhakikisha tunapata sera na uongozi bora, ama kinamfanya mtu ajitokeze na kuwania nafasi ya uongozi au kupiga kura ya kumchagua mtu sahihi wa kuliongoza taifa letu. Ndugu wananchi, kuelekea katika uchaguzi huu wa mwaka huu, mimi Peter Simon Msigwa nimeamua kuchukua wajibu huu na kujitokeza ili kuipa nchi yetu fursa pana zaidi ya kupata rais bora ambaye hajawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Kama nilivyokwisha dokeza siku chache zilizopita, leo natangaza rasmi nia yangu ya kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tayari kwa mujibu wa katiba na taratibu za chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nimewasilisha taarifa rasmi ya kuomba kuteuliwa na chama chetu kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mosi, kwa nini ninautaka urais wa Tanzania? Ndugu wananchi, nimesukumwa na jambo moja la msingi kutaka kuwania nafasi hii ya juu kabisa ya uongozi wa taifa letu. Nataka kuongoza mageuzi makubwa ya kiutawala, kiuchumi, kielimu yatakayoleta maendeleo makubwa na ya haraka yaliyojumuishi na endelevu kwa manufaa ya siasa, manufaa ya sasa na ya Tanzania ijayo. Ndugu wananchi, viongozi makini huota na viongozi bora hubeba maono ya aina ya nchi wanayokusudia kuijenga. Ndoto yangu ni kuitoa Tanzania katika orodha ya nchi maskini sana duniani na kuipa mwelekeo sahihi wa kifikra, kiutawala na kisera utakayowezesha kuja kuwa miongoni mwa nchi zenye maendeleo makubwa kabisa duniani. Ninayo dhamira ya kweli na maono sahihi na uwezo wa kutosha kuongoza vema taifa hili kulifikia ndoto hii kubwa, na ndoto yenye maendeleo ya uhakika. Ndugu wa Tanzania, upo ubishani mkubwa kuhusu hali ya maendeleo ya nchi yetu. Mara zote wenzetu CCM wamekuwa wakitamba kuwa wamefanya mambo mengi sana tangu tupate uhuru na kwamba nchi yetu imeendelea kwa kasi sana. Sote tumesikia jinsi ambavyo taifa limekuwa likiaminishwa kuwa tuko vizuri, licha ya kuwa hali ni tofauti sana na vile inavyosemwa. Ndugu wananchi, tunapokwenda kuchagua viongozi wapya wa kuongoza nchi yetu, ni muhimu tukamaliza ubishi uliopo kuhusu maendeleo yetu. Ni lazima kila Mtanzania akaelewa vizuri maendeleo ni kitu gani, hasa ili sote tuweze kuchagua watu wanaoweza kutuletea maendeleo ya kweli katika nchi yetu. Kwa tambo na imani potofu zinazojengwa na viongozi wa CCM kwamba eti nchi yetu imeendelea, na lazimika kutoa tafsiri na tathmini sahihi kuhusu kukwama kwa maendeleo ya nchi yetu. Namba 2, kukwama kwa maendeleo ya nchi yetu. Na hapa naomba wananchi mnisikilize kwa makini. Ndugu wananchi, naomba kila Mtanzania nielewe vizuri. Hoja yangu si kwamba hakuna hata kitu kimoja kilichofanya na utawala wa CCM, bali ni ukweli ni bali ndugu bali ukweli ni kwamba chini ya serikali zote za CCM nchi yetu imeendelea kusuasua kimaendeleo kwa muda mrefu, imepoteza mwelekeo na kushindwa kabisa kupiga hatua kubwa na mpya za kimaendeleo. Ndugu wananchi, kimsingi mambo yote ambayo CCM imekuwa ikiyataja kuwa ndiyo maendeleo bado hayalingani hata kidogo na wingi wa rasilimali za nchi yetu wala muda mrefu zaidi ya nusu karne ambapo CCM imekaa madarakani. Aidha, mambo mengi kati ya yale yaliyofanyika chini ya CCM bado hayana hadhi hata kidogo ya kuitwa maendeleo. Mengi ni utatuzi wa kero na matatizo madogo madogo na ambayo yamekuwa yakijirudia rudia tena mara kwa mara. Yaani CCM wamekuwa wakitatua matatizo madogo madogo. Shule inafumuliwa, inawekwa bati nyingine, wanasema ni maendeleo. Daraja linabomoka, linajengwa lingine, wanaita ni maendeleo. Ndugu wananchi, miaka 53 baada ya uhuru, bado nchi yetu ipo pale pale pa siku zote. Bado Tanzania ni moja ya nchi maskini kabisa duniani. Uchambuzi wa Benki ya Dunia kuhusu utafiti wa mapato na matumizi ya kaya, Householding Budget Survey wa mwaka 2018 unathibitisha kuwa zaidi ya nusu ya Watanzania bado wanaishi katika umaskini wa kipato cha chini ya dola 1.90 kwa mtu kwa siku, kwamba bado wananchi wengi hawawezi kumudu hata mahitaji ya msingi ya kimaisha ikiwemo chakula, mavazi, malazi na matibabu. Ndugu wa Tanzania, ushahidi kuwa nchi yetu ipo nyuma na imekwama sana kimaendeleo ni mwingi sana. Naomba Watanzania wote mfahamu kuwa wakati tunapata uhuru mwaka 1960, Tanzania na Malaysia pamoja na nchi zingine za mashariki mwa bara la Asia alimaarufu kama East Asian Tigers, kama Korea ya Kusini, Singapore, Thailand, Hong Kong na Indonesia zilikuwa katika kiwango cha sawa na maendeleo na idadi ya watu leo miaka 59 baada ya uhuru. Tanzania imeachwa mbali sana na nchi hizo licha ya kuwa Mwenyezi Mungu ametujalia rasilimali nyingi zaidi kuliko nchi hizo. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa utafiti wa Getty Institute mwaka 1961, wakati tunapata uhuru kutoka kwa mkoloni, Tanzania na Malaysia zilikuwa karibu sawa kwa idadi ya watu na kwa wastani wa pato la kila mtu, yani GDP per capita. Wastani wa pato la kila Mtanzania ulikuwa ni dola za Kimarekani 319. Wakati tunapata uhuru, wastani wa kila Mtanzania pato lake lilikuwa dola 319. Unaweza ukaconvert hiyo dola kwa sasa. Na wakati wastani wa pato la raia wa Malaysia ilikuwa ni dola za Kimarekani 299. Yani sisi tulikuwa juu zaidi. Lakini hadi kufikia mwaka 2018 wastani wa pato la mtu Tanzania ulikuwa umefikia dola za Kimarekani 1090 tu, wakati Malaysia pato la mtu lilikuwa limefikia dola za Kimarekani 12,109. Ndugu wananchi, hii ni sawa. Ndugu wananchi, hii ni sawa na kusema kuwa pato la mtu nchini Malaysia limeongezeka mara 12 zaidi ya Tanzania, wakati Tanzania inahangaika Kufikia hadhi ya nchi zenye uchumi wa kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Tayari Malaysia imeshafikia hadhi ya juu zaidi ya nchi zenye uchumi wa kipato cha kati. Ndugu wananchi, kupitwa na kuzidiwa na nchi hizi tulizokuwa nazo sawa kimaendeleo hakujatokea kwa bahati mbaya, wala umaskini wetu na vipato, ukosefu wa ajira, upatikanaji mgumu wa huduma za afya, maji, kilimo duni na mengineyo mengi yasiyoridhishwa yanakatisha tamaa. Havijatokea kwa bahati mbaya, ni matokeo ya kukosa uongozi bora kutoka CCM, uongozi ambao unatupeleka katika mwelekeo usio sahihi, uongozi uliokosa fikra bora. Umaskini wetu haujazuka. Umaskini wetu haujazuka. Na ukiona nchi tajiri, utajiri hauzuki. Ni fikra sahihi, mwelekeo sahihi. Wazungu wanasema an inch in the right direction is better than a mile in the wrong direction. Kwa hiyo serikali hii ya CCM iko busy without business, haiko kwenye mwelekeo sahihi. Ndugu wananchi, kama walivyosema wahenga wetu, la kuvunda halina ubani na kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Nimeamua kujitokeza kuomba fursa ya kupitishwa na Chadema kuwania urais wa nchi hii. Panapo majaliwa niwe mchukuzi wenu. Tanzania nayotaka kuiongoza nikipata ridhaa. Ndugu wananchi, mchambuzi maarufu wa masuala ya mawasiliano na maendeleo Bi Jocelyn Duffy aliwahi kusema hivi, nami namnukuu: maendeleo ni zaidi ya kutatua matatizo. Pale kazi yetu inapokuwa imejikita tu kwenye kushughulikia matatizo, basi kufanya hivyo hakuwezi kututoa kutoka kwenye hali duni tulionayo. Sana sana kunaturudisha pale pale tulipo. Kimsingi, kuegemea tu kwenye utatuzi wa matatizo kunakuwa hakufanyi mambo mapya na yenye tija kuzidi yale ambayo tunajua yanawezekana. Mbali na kutatua kero na matatizo madogo madogo, bado kuna mageuzi na mapinduzi yanayopaswa kufanywa, na hapo ndipo maendeleo yanapokuja. Ndugu wananchi, miaka 59 baada ya uhuru, hatuhitaji tena serikali inayohangaika na kero na matatizo madogo madogo ya kila siku. Hatuhitaji tena rais wa kuhesabu matundu ya vyoo yaliyojengwa na serikali yake na kutueleza jinsi tulivyoendelea. Hatuhitaji rais wa kuhangaika na madawati, kuweka mawe ya msingi ya ujenzi wa madarasa, wala hatuhitaji rais anayetafuta wapi kuna tawi jipya la benki akakate utepe kufanya uzinduzi. Wakati tulionao, wakati wa kuwa na rais atakayeongoza nchi yetu kwenye mambo makubwa na ya msingi zaidi. Tunahitaji rais wa kufanya mageuzi na mapinduzi makubwa ya kiutawala, kiuchumi na kielimu. Ndugu wananchi, nimejiandaa vizuri kuipatia nchi yetu rais wa namna hiyo. Nasubiri ridhaa ya chama changu, nasubiri kura za Watanzania wote kwa pamoja. Nataka nifikie ndoto ya kuwa na Tanzania yenye maendeleo makubwa ya haraka, jumuishi na yaliyoendelevu kwa mustakabali wa sasa na wa baadaye wa taifa letu. Kila Mtanzania anataka maendeleo. Ndoto hii ni ndoto ya kila Mtanzania. Nataka kuwa rais wa ndoto yako. Ndugu wananchi, endapo nitapata heshima, imani na dhamana ya kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yangu itajikita kutekeleza vipaumbele vikuu vitatu. Mosi ni kufanya mageuzi makubwa ya kielimu. Pili, kujenga utawala bora wa uwajibikaji, na tatu ni kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi wa kisiasa. Kwa hiyo nitafafanua haya hivi vipaumbele vyangu vitatu ambavyo kama nikipata ridhaa. Cha kwanza nimesema ni mageuzi makubwa ya kielimu na teknolojia. Ndugu wananchi, hatuwezi kufanikiwa katika jambo lolote kuzidi kiwango cha fikra tulichonacho kwenye jambo hilo.
Yaani kama una fikra ndogo, mafanikio yako yatakuwa madogo. Maendeleo yako hata binafsi hayawezi kuzidi kiwango cha fikra ulizonazo. Kwa hiyo la kwanza, kama tuna fikra ndogo, tutapata mafanikio madogo. Namna uelewa wetu kuhusu leadership, uelewa wetu kuhusu watu, uelewa wetu kuhusu uongozi, uelewa wetu kuhusu mahusiano ya kidiplomasia na nchi zingine yanategemeana na fikra tulizonazo. Kwa hiyo naweza nikasema change what you see by changing how you see. Mazingira yanaweza yakawa yale yale, ni paradigm shift, namna ya kuhama kifikra. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza kama nilivyosema ni mageuzi makubwa ya kielimu na kiteknolojia. We cannot develop beyond the level of our thinking. Kiwango cha fikra tulizonazo katika uchumi ndicho hicho hicho kitakachotuamulia aina na kiwango cha maendeleo ya uchumi. Ndugu wananchi, hakuna njia ya mkato katika kuyafikia maendeleo makubwa na ya kweli ya taifa letu. Hakuna shortcut. Msingi wa maendeleo ni fikra. Tofauti kuu iliyopo baina yetu na nchi nyingine zilizoendelea duniani si rangi wala fedha, bali ni fikra. Taifa lolote lile duniani linahitaji kupata maendeleo makubwa, ni sharti lifikirie kwanza kuinua fikra za watu wake. Katika muktadha huu, kufanya mapinduzi makubwa ya kielimu, kiteknolojia ndio kitakuwa kipaumbele cha kwanza cha msingi wa serikali yangu. Mnaosoma historia, Age of Enlightenment, karne ya 16, kumi na ngapi, Age of Enlightenment, ndipo mapinduzi ya viwanda yalitokea, kwa sababu watu walianza kufikiri, walianza kudadisi, walianza kuhoji. Tanzania tumetengeneza taifa la watu midioka. Mtu anayeuliza anaonekana sio mzalendo, mtu anayebisha anaonekana sio mzalendo. Ugunduzi wote duniani umekuja kwa sababu watu wanahoji, they think. Ndio maana Einstein, watu wengi waliona apple inadondoka. Einstein, Albert Einstein aliuliza kwa nini inakuja chini haiendi juu. Wote waliogundua principles walifikiri. Kwa hiyo lazima tuunde taifa la watu wanaofikiri. Kwa hiyo lazima tufanye mapinduzi makubwa ya kielimu. Kwa hiyo ndugu wananchi, nakusudia kuunda serikali itakayofumua kabisa mfumo wetu wa sasa wa kielimu ili kuanzisha mfumo mpya elimu utakaozalisha wasomi wenye maono, maarifa, ubunifu na ujuzi mahususi wa kutekeleza malengo ya kupata matokeo sahihi ya maendeleo yaliyolengwa kufikiwa na watu. Kwa ufupi, na kusudia kuliongoza taifa letu kuachana na elimu inayopimwa kwa vyeti pekee na kuanzisha mfumo wa elimu utakaofungamanisha moja kwa moja na shabaha za kimaendeleo tunazolenga kuzifikia katika kila sekta. Mageuzi haya makubwa ya kielimu yatakwenda sambamba na kukuza maarifa na ujuzi, teknolojia kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika sekta zote zinazohusika na maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Binafsi najisikia vibaya sana kuwa na profesa wa uchumi ambaye hana uchumi alafu anawafundisha wengine wawe na uchumi. Najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana kuwa na injinia amesoma vizuri ambaye hawezi kututengenezea pampu ya kutoa maji kama hapa Dodoma water table iko juu, hawezi, anajiita engineer. Lakini sio kosa lake, ni mfumo wa elimu ambao humfanyi huyu kijana aweze kubadilika. Ndugu wananchi, dhamira yangu ni kujenga nchi ya wavumbuzi na wabunifu wa mambo ya kimaendeleo, ni kujenga taifa linalojitegemea kiteknolojia, taifa la watu wenye uwezo wa kujiajiri na kujitegemea kifikra, wanaodadisi na kutafuta ufumbuzi wa kitaalamu dhidi ya kero, matatizo na kutusaidia kufikia ndoto kubwa zaidi ya maendeleo ya taifa letu. Taifa la uchumi wa viwanda utatokana na uwekezaji mkubwa wa kimkakati wa mageuzi ya kielimu, kiteknolojia na sio kauli mbiu na matamko. Nataka kujenga Tanzania itakayofikiria kwanza kutengeneza kabla ya kununua na kuagiza. Hiki ni kipaumbele changu cha kwanza.
Kipaumbele changu cha pili ni utawala bora wa uwajibikaji. Ndugu wananchi, kukosekana kwa utawala bora na uwajibikaji kumekwamisha kwa kiasi kikubwa jitihada nyingi za kusukuma maendeleo ya nchi. Mathalan, kilimo kinachoajiri Watanzania wengi kimepuuzwa na kuporomoka, si kwa sababu serikali haina fedha za kutosha, bali kwa sababu tu serikali imepuuza na kuacha kutoa zaidi ya 80% ya fedha zilizoidhinishwa na bunge kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya kilimo. Aidha, bila ridhaa wala idhini ya bunge, tumeshuhudia serikali ikiteketeza fedha nyingi katika ununuzi wa ndege ambazo zingepaswa kuelekezwa katika vipaumbele vingine vya msingi na vya haraka zaidi vya kimaendeleo. Ndugu wananchi, nakusudia kuiongoza nchi yetu katika kufanya mageuzi makubwa ya kikatiba ambayo pamoja na mambo mengine yatahakikisha tunakuwa na mahakama, bunge, tutakuwa na mahakama, bunge na taasisi huru ya kuzuia kupambana na rushwa isiyoingiliwa na serikali katika shughuli wala maamuzi yake kupitia mchakato wa katiba mpya. Kupitia mchakato wa katiba mpya tutaimarisha mgawanyo mzuri wa madaraka na kuhakikisha kunakuwa na mifumo imara ya kuwajibisha ndani ya utendaji wa serikali. Nitahakikisha nchi haipelekwi tu na utashi na matakwa ya binafsi au nafsi ya rais wa nchi au ya kiongozi yeyote yule, bali inaongozwa kwa kuzingatia utawala wa sheria na mifumo imara ya kitaasisi. Ndugu wa Tanzania, nakusudia pia kuiongoza nchi katika kufuta sheria zote kandamizi kupitia mchakato shirikishi wa katiba mpya wa marekebisho ya kisheria. Serikali yangu itarejesha na kuimarisha uhuru wa kutoa maoni, demokrasia na shughuli za vyama vya kisiasa na asasi za kiraia ili kuongeza uwazi, ufuatiliaji, uadilifu, uwajibikaji wa pamoja katika uendeshaji wa nchi, matumizi ya fedha za umma na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hicho ndio kitakuwa kipaumbele changu cha kwanza. Serikali yenye uwazi, serikali yenye uhuru wa vyombo vya habari, freedom of expression, freedom of speech, ndio serikali inayokusudia kuiunda kama chama changu kitanipa ridhaa ya kupeperusha bendera ya kuomba kuwa mgombea urais. Kipaumbele cha tatu ambacho ndio cha mwisho ambacho ninakusudia kuwa nikifanye nikipata ridhaa hiyo ni mageuzi makubwa ya kiuchumi. Ndugu wananchi, mfumo wa uchumi unaofuata na serikali iliyoko madarakani umepitwa na wakati na hauendani na mahitaji ya dunia ya sasa. Yaani ni sawa unakuwa na typewriter unaileta saizi hapa. Haiko compatible popote hizi, eh? Ndio inavyofanya serikali yetu. Inatumia mfumo wa kizamani. Nitafafanua vizuri huku nyuma, huku mbele. Ni mfumo unaodhibitiwa zaidi na serikali na ambao umeua nguvu ya soko katika kuamua mustakabali wa uchumi. Matokeo ya mfumo wa uchumi uliopo sasa ni taifa kuingizwa katika mzigo mkubwa wa madeni na kushindwa kutengeneza ajira na fursa za maendeleo ya kiuchumi. Nifafanue kidogo hapa. Taifa linaposhindwa, kimsingi wataalamu wanasema kusema hakuna ajira katika nchi ni uvivu wa kufikiri. Kwa sababu wajibu wa serikali ni kutengeneza mazingira watu wenyewe waweze kujiajiri. Serikali inapohodhi kila kitu inawafanya raia wake wawe tegemezi, na ndio maana biashara zinatakiwa ziandaliwe mazingira mengi, watu wawe wabunifu ili waweze kujiajiri. Kwa hiyo mtu huyo anasema kusema hakuna ajira, that is ni uvivu wa kufikiri. Kwa hiyo ninachokusudia, iwapo serikali ya CCM ikiachwa iendelee kuendesha uchumi wa nchi kwa namna ambavyo imekuwa ikifanya kwa miaka yote, nchi hii itakuwa maskini kupindukia kwa karne nyingine. Ndugu wananchi, nakusudia kufumua kabisa mfumo wa uchumi uliopo na kuanzisha mfumo wa uchumi wa soko jamii katika nchi yetu.
Huu ni mfumo unaolenga kuleta maendeleo shirikishi na endelevu kwa kila mtu. Ni mfumo unaokusudia kukidhi kiwango cha chini cha ustawi wa kiuchumi kwa kila mwananchi. Kimsingi, mfumo huu utaleta pamoja faida za mfumo wa ubepari na ujamaa na kuondoa kabisa hasara zake. Ndugu wananchi, wakati mfumo wa uchumi wa kibepari umethibitika kuwa sio mzuri kwa kusababisha na kushindwa kuziba pengo kati ya matajiri na maskini, mfumo wa uchumi wa soko jamii ninaokwenda kuanzisha utaziba pengo hilo kwa kutoa fursa ya kiuchumi kwa kila mwananchi, na wakati huo utatoa hifadhi ya jamii katika nyanja za ajira, huduma za afya, elimu, huduma nyingine za jamii chini ya utaratibu makini wa serikali yangu. Ndugu wananchi, wakati mfumo wa uchumi wa ujamaa umethibitishwa kuwa sio mzuri kwa kuminya fursa za watu kumiliki mali na kufanya biashara huria au kuwa nguvu za ubunifu na ushindani wa soko, mfumo wa soko jamii unakwenda kuachilia fursa zote hizo kwa Watanzania. Ndugu wananchi, kupitia serikali yangu nchi yetu inakwenda kuwa na soko huru lenye mfumo huru wa upangaji wa bei. Pia ni mfumo thabiti, ni mfumo wa udhibiti ili kuzuia baadhi ya watu na taasisi kuhodhi mwenendo wa soko. Mfumo huu utatoa uhuru kwa kila mtu kumiliki mali binafsi. Serikali yangu itaratibu utekelezaji wa mfumo huu kwa kutoa huduma za jamii, ikiwa ni pamoja na mazingira ya uhakika ya kisheria na shirikishi ya kihifadhi ya jamii. Ndugu wananchi, kupitia mfumo huu serikali itaimarisha nguvu na uhuru wa sekta binafsi kwa kuondoa vikwazo vyote vya kikodi na kibiashara. Ninakwenda kuongoza serikali itakayotumia ushawishi wa kimkakati wa diplomasia ya kiuchumi kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, kuanzisha viwanda, biashara za kutosha. Na hii ndio sera kubwa ya chama chetu cha demokrasia. Kwa hiyo mimi nitakwenda kutekeleza mfumo huu. Sisi ndio maana tuko mlengo wa kati. Hatukubaliani kabisa na ubepari, tunachukua mazuri kutoka ubepari na tunachukua mazuri kutoka kwenye ujamaa. Kwa hiyo tunakwenda kuunda serikali ambayo itamfanya kila mtu aone Tanzania ni mahali pazuri kwa kusonga mbele. Ndugu wananchi, mfumo wa soko jamii ndio jibu la kufuta na kuimarisha ukuaji wa sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi inayoajiri zaidi ya 80% ya Watanzania. Kwa miaka mingi sekta ya kilimo imeporomoka, sio tu kwa sababu ya serikali kutofanya uwekezaji makini na kuwawezesha wakulima, bali kwa kushindwa kuvutia uwekezaji wa masoko. Kilimo kimekuwa hakilipi si kwa sababu ya kukosekana kwa zana bora za kisasa za kulimia, bali kwa sababu ya kukosekana masoko ya uhakika. Mfumo huu mpya unakwenda kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi na kuvutia ushindani wa masoko mengi kwa ajili ya mazao hayo. Kupitia mfumo wa uchumi wa soko jamii, ninao uhakika kwamba mamilioni ya vijana wa Tanzania wote kwa ujumla watakwenda kupata ajira nyingi na za uhakika kupitia shughuli nyingi za kibiashara na uchumi zitakazowezeshwa na sekta binafsi iliyo huru na inayosimamiwa vyema. Watanzania wenzangu na marafiki wa nchi yetu, yapo mengi yatakayofanywa na serikali yangu pindi nikipewa ridhaa ya kugombea na chama changu na pindi nikichaguliwa kuwa kwa kura nyingi kuongoza nchi yetu. Napenda kusisitiza tena, kwa uchaguzi huu umewapa fursa ya kupata rais bora ambaye hajawahi kutokea katika nchi yetu. Ndugu wananchi, nachukua fursa hii kuwasihi kuwa nyote mjitokeze kwa wingi katika kusikiliza kwa kina maono, sera na ilani za vyama na wagombea. Pimeni sawasawa bila kuweka ushabiki. Enendeni mkachague yaliyo bora kwa mustakabali mwema wa taifa letu bila kujali ushabiki mlionao kwa vyama vyenu. Nirudie tena hapa, niwasisitize Watanzania, nimesema Maendeleo yetu yatatokana na ubora wa fikra tulizo nazo. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, tunapokwenda kufanya uchaguzi mwaka huu, tusikilizeni, tupimeni yale tunayoongea. Tusiende kufanya uchaguzi kwa ushabiki. Ndugu wa Tanzania, uchaguzi ni maisha. Uchaguzi ni swala linalomhusu kila mtu. Kila mtu ahakikishe anapiga kura na anachagua sawa sawa. Mwanafalsafa wa Kigiriki Plato aliwahi kusema, nami namnukuu, napenda kuambia wale wote wanaodhani, namnukuu Plato hapa, anasema napenda kuambia wale wote wanaodhani siasa haiwahusu, kwamba moja ya madhara ya kukataa kujihusisha na siasa ni kwamba utaongozwa hata na watu uliowazidi kiakili. Kwa hiyo mtu yoyote anayenisikiliza sasa na Mtanzania yoyote anayenisikiliza sasa anayesema siasa haimuhusu, hata kama una akili kiasi gani, hata kama wewe ni genius, hata kama wewe umesoma sana, usipojihusisha na siasa unaruhusu wajinga wa kuongoze. Na kwa kujua ni kwa kiwango gani taifa letu lilivyo, tutafakari bunge letu linavyoendeshwa, tutafakari mahakama zetu zinavyoendeshwa, tutafakari watumishi mbalimbali wa umma wanavyofanya kazi, tutapata majibu tukijilinganisha na watu wengine. Mwisho wa kunukuu. Na kwa upungufu wao wa akili watafanya maamuzi ya kitu kinachohusu maisha yako. Ukiruhusu watu wenye upungufu wa akili, wewe umekataa siasa, wale wajinga watafanya maamuzi dhidi ya maisha yako. Wataamua sukari yako ununue vipi, mafuta ya magari yawe na bei gani, kiatu unachovaa kiwe cha bei gani. Hao wajinga, kwa sababu umewaruhusu wakae kwenye viti vya mbele. Na kwamba mjitokeze kwa wingi kupiga kura katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 25 Oktoba mwaka 2020. Tusiache mwanya wa kuongoza na watu wasiotufaa. Rai yangu ni kwamba tupime, tuchague watu wanaotufaa. Ndugu wananchi, kama alivyosema mwanafalsafa Einstein, problems
Mwananchi Digital.